Wanazungukanga na kuna watu wanabadili maneno. Kwa hii dunia kuko na watu wanaendanga roundabout na kuna watu wana turn around things. Hata kwa wamama kuko na wale kila wakati wako kwa roundabout. Roundabout ni kulalamika, kuzunguka, kutafuta maneno, inaitwanga roundabout. Yaani anazunguka. Hii ni mafunzo nilifunza Mothering, hii na Talent Week, parokia moja inaitwa Saint Barnabas, so meaning parokia ambaye mchungaji Lydia yuko. Leo nataka kusema kwa hii dunia iko kitu ambacho inaitwanga dhambi. Kuna kitu ambacho inaitwanga hofu. Kuna kitu ambacho inaitwa udhaifu wako. Wakati mwingine ni rahisi kuzungukia mambo haya kila wakati. Hata ukiwa mama ni rahisi kuzungukia kulalamika. Lakini leo nataka kusema katika hii maisha unaweza amua ukae chini uzungukie hiyo maneno au uamke na ubadilishe mambo. Wakati mwingi watu wamekaa tu hapo kila wakati wakilalamika na kusema itabakia hivi milele kwangu, mimi sitaenda mbele, wengine wamenipita. Lakini kuna wamama ambayo wanaweza amka na kugeuza mambo. Leo nataka nikutie moyo, geuka na kubadilisha mambo. Zaburi ambaye tulisomea leo ni Zaburi ya 80. Mama ama mzee ambaye anageuka na kubadilisha mambo, kitu cha kwanza anageuka na kumwambia Mungu mambo yake. Kumuuliza Mungu na kuomba usikie sala zangu. Turn your ears to me. Ni maombi, na tukiomba Biblia inasema tunaomba Mungu ambaye ni mchungaji wa Israeli. Kama unaomba Mungu ambaye ni mchungaji wa Israeli, atakutana na mahitaji yako, atakusamehe na atakufungulia njia. Nataka niseme utageuza mambo ikiwa wewe kama mama utamwambia Mungu. Utamwambia Mungu. Kitu cha pili sio tu kubadilisha na kumwambia Mungu, ambia yeye chenye unapitia. Ukiangalia katika hiyo Zaburi, mzaburi alikuwa akisema kila wakati ninalia machozi mchana na usiku, itakuwa mpaka lini? Nitakuwa kwa hali gani? Ni mzuri uambie Mungu chenye unahisi kwa roho yako. Kama umesumbuka, hapana kufa naye, mwambie Mungu. Na hata mambo yakiwa machungu, ambia Mungu. Juzi mlifunzwa kuhusu mental health. Hata wakati mwingine walifunza wamama na gender violence. Kama mambo imekusumbua, ambia Mungu, mwambie yeye ukweli. Ukiambia mwanadamu anaweza kukupiga kiraka mpaka ukuwe mama kiraka. Ukiambia mtu mambo yako, wakati mwingine atasambaza. Lakini ambia Mungu, tell God exactly what you feel in your heart. Yeye alisema machozi ninameza mchana na usiku. Wakati mwingi ushuhuda yetu inakuanga ya kaukau. Kaukau ni plastic. Watu hawaambii Mungu ukweli, wanasema tu vile wanataka kuhisi, lakini hawasemi ukweli. Mtu mwenye anabadilisha mambo, yeye anaambianga Mungu ukweli enye iko kwa roho yake. Nataka niwaambie wamama, ni mzuri ukienda kuomba peke yako, ambia Mungu chenye unahisi kwa roho yako, mwambie, mwambie, na Mungu peke yake ndiye atakuponya. Yeye peke yake ndiye anajua machungu yako, na yeye peke yake ndio anaelewa. Mental health inaletwe wakati ya uongei. Wengi wanapitia changamoto, kama hata huwezi ambia mtu, ambia Mungu. Na kama utaambia mtu, ambia mtu mwenye unamwamini. Nataka niwaambie, wanasema a problem shared is a problem half solved. Iko kitu inaitwa catharsis. Ukiambia mtu unasikia roho inapunguka. Lakini watu wengi, changamoto, wengi wameingia kwa suicide kwa sababu hawajaambia Mungu na hata hawajaambia watu wa Mothers Union na wale ambao wanaweza kuwasikiliza. Ninaomba Mungu akusaidie wewe pamoja na mimi tumwambie Mungu ukweli. Kitu cha pili, kitu cha tatu, tutageuza mambo tukikumbuka yale Mungu alitutendea. Testify of the history. Mzaburi huyu Toa ushuhuda ya kwamba Mungu ndio aliwatoa Misri. Baadaye Mungu akawapeleka nchi ya ahadi akawapa, na Mungu hajawawacha. Mambo yakikuwa magumu, kumbusha Mungu penye alikutoa. Leo tumekuwa tukisikia wimbo ambaye Rebecca aliimba, I am a testimony. Kila wakati mambo ukigeuza mambo, unakumbusha Mungu penye alikutoa. Kumbuka ushuhuda penye ulikuwa na penye uko na penye Mungu atakupeleka. Jambo la mwisho nataka nimalizie hapa, niende Western. Leo niko na ibada ingine Emmanuel Nasokol inaitwa English Service. Kenye ilinishangaza, wanaume wote kwa hiyo ibada walikuwa wamevaa jeans wote, mpaka padri. Nikasema ndugu ndio amekosekana, naonekana ndugu peke yake. Nilishangaa sana, sijawahi ona ibada kama hiyo. Lakini inaonekana hiyo ni ibada ya kizazi kipya, watu karibu 30 na wanang'ang'ana, wanataka kununua mitambo. Wiki ile ingine wakachanga shilingi 6,000, ni vijana tu peke yake. Siku ile 5,000, leo 6,000 tena. Wako na shilingi 10,000 na kadhaa, wanataka 110,000 wanunue mitambo. Hii kizazi kipya. Lakini tunakumbuka ushuhuda penye Mungu alitutoa. Ni pahali ambapo padri alipigwa. Na jana juzi nilionyeshwa na huyo mama hiyo picha za siku hiyo, na hata vile ule mama mwingine alikuwa anakuja mpaka kwa pulpit anataka kuja kunitoa huko. Wamama kumbe wanaweza kuwa mbele kwa mazuri, mbele kwa mabaya. Yaani hiyo picha niliangalia mpaka nikamwambia unitumia, hajanitumia bado, lakini kulikuwa na picha ya msukosuko. Nikasema kweli God is a living testimony. Leo nikihubiri ibada tatu ama nne kwa parokia hiyo, sinasema Mungu ni mwema. Ukiwa umehisi ya kwamba uko chini, kumbuka ushuhuda penye Mungu alikutoa. Jambo la mwisho nataka nimalizie, kumbuka chenye Mungu atakufanyia siku za usoni. Biblia inasema katika hiyo Zaburi, anasema E Bwana, unirejeshe, uniangazie uso wako na uniokoe. Tunaomba may the Lord revive us, restore us. Tunaomba Mungu a revive kikundi hiki, a revive wimbo ambayo iko ndani yenu, a revive furaha. Pahali pengine tulikuwa tumechoka, tumesumbuka. Leo tunaomba Mungu atuvuvie Roho wake Mtakatifu. Kitu cha pili, wacha uso wake utuangazie. Uso wa Bwana ukikuangazia na mwangaza wake anakupa neema. Kitu cha pili, anakupa kibali. Naomba mpate kibali kila pahali mtaenda, hata mkienda kule naitwaje Kitui. Saa zingine hata mimi nitatuma mwingine ataenda, lakini mimi mwenyewe niko area pastro kukula matia na ugali. Hiyo ndio kazi ya padri, nyinyi tutawaombea. Lakini kitu ambacho tunasema kabisa ni ya kwamba Mungu awape kibali.
Amen.
Ninaomba mkienda manyumbani kwenu Mungu awape kibali. Naomba mkienda kazini Mungu awape kibali.
Amen.
Naomba Mungu awape kibali na awape haja za mioyo zenu. Na mwishowe Mungu atuokoe kutokana na dhambi, kutokana na majaribu, kutokana na kuchanganyikiwa na kukosa mwelekeo. Mungu atuokoe akitupa afya njema. Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Tusimame sote. Bwana akae nanyi.
Akae nawe pia.
Kwa rehema zako nyingi Bwana Mungu hupenda kusikia maombi yetu.
Yes.
Bariki wapendwa hawa, wamama pamoja na wazee. Bariki Baba Mwenyezi watumishi wako ambao wamejitolea kwa kazi yako. Bariki jamii ambao wametukaribisha kwao. Bariki mzee, bariki na mama. Kumbuka kubariki na watoto wa familia hii. Bariki wote ambao wamewakilishwa hapa. Baba Mwenyezi, wape kibali, wape neema, uso wako uwe juu yao. Wape kibali wiki hii kazini na mipango zao zote. Naomba kila mtu akiondoka aondoke amepata amani. Sasa Baba mwema, tunapoachana, baraka na amani ya Mungu ipitayo fahamu zote iwalinde nyote mioyo na nia zenu, na imweke katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu, ikae nanyi daima.
Amen.
Mbarikiwe sana.